Sasa katika kitabu cha Walawi sura 11 hadi 15 tutakutana leo na sheria ambazo zinaweza kuonekana za ajabu kwetu, lakini zilipangwa kufundisha Waisraeli kutembea katika ushirika na Mungu. Kwa dhabihu ya mwisho ya Yesu Kristo, sheria hizi sasa zimewekwa kando, lakini kanuni zilizo nyuma yake bado zina mengi ya kutufundisha kuhusu jinsi ya kuhusiana na Mungu wetu mtakatifu. Sasa hapa katika sura ya 11 Mungu anafanya tofauti kati ya wanyama safi na wasio safi, au wanyama ambao huwezi kula. Na unaweza kujiuliza kwa nini kuna umakini mwingi kuhusu suala hili la wanyama safi na wasio safi. Mungu anataka watu wake kutofautisha. Muisraeli anafundishwa nidhamu ya kiroho ya kumheshimu Mungu. Wakristo wanapaswa kujifunza kutofautisha kati ya mema na mabaya, Waebrania 5 mstari wa 14. Sasa hapa katika Mambo ya Walawi 11, Mwisraeli anafundishwa nidhamu ya kiroho ya kufanya tofauti za kumheshimu Mungu katika maisha yao ya kila siku. Mwisraeli atofautishe kiumbe kinacholiwa na kisicholiwa. Samaki, ndege, wadudu na viumbe vidogo vinatajwa. Wanyama gani wanaweza kuliwa? Na aina zote za samaki, ndege, wadudu na viumbe vidogo vinavyotembea ardhini, kifungu cha 29 vinatajwa hapa. Na kutoka kila kundi la wanyama, Bwana anawaambia watu wake kupitia Musa ni wanyama gani wanaweza kuwekwa kwenye menu. Kwa mfano, hapa katika kifungu cha 4, ngamia anatangazwa kuwa si safi na haipaswi kuliwa. Mnyama wa mwamba hapa katika kifungu cha 5 na nguruwe katika kifungu cha 6, 7 pia zimekatazwa, pamoja na ndege wa mawindo kama tai na mwewe hapa katika kifungu cha 13. Kile ambacho Mungu anafanya ni kuchukua shughuli ya kawaida ya kula na kuifanya kuwa njia ya kufundisha nidhamu ya kiroho ya kufanya tofauti kulingana na neno lake. Hawajui kila wakati kwa nini. Kwa kweli hawaambi kwa nini hawawezi kula ngamia, kwa nini hawawezi kula nguruwe. Sandwichi za bacon, lettuce na nyanya ni mzuri sana kwetu. Vizuri, Mungu anajua kwa nini kwa Mwisraeli na mara nyingi hawaambi. Lakini jambo lilikuwa rahisi. Iwe walielewa au la, utii wao ulikuwa suala kubwa zaidi. Kwa kweli ilikuwa kubwa zaidi ya sandwichi ya bacon, lettuce na nyanya. Kwa njia, lettuce na nyanya zilikuwa nzuri. Sasa tunapohamia katika sura ya 12, tunagundua baadhi ya sheria ambazo zinatufundisha ukweli wa kiroho wa dhambi ya asili. Kwa mfano, Bwana anaanzisha kipindi maalum baada ya kujifungua ambapo mama mpya anachukuliwa kuwa si safi. Kifungu cha 4 kinatuambia hatagusa chochote kitakatifu wala kuingia katika patakatifu hadi siku za kusafishwa kwake zikamilike. Unaona, damu inayohusiana na kujifungua itamfanya mama kuwa si safi kwa sherehe. Lakini kuna zaidi kuhusu kutokuwa safi kwake hapa. Hii ni kumbukumbu kwamba mtoto aliyejifungua amezaliwa akiwa na dhambi. Ingawa mtoto huyo mdogo anaweza kuwa mrembo na wa kupendwa, kwa kweli amemleta duniani kiumbe mwenye dhambi. Unaweza kuangalia Warumi saa 5 na madakika 12 peke yako. Sasa mtoto huyo amezaliwa katika familia iliyoanguka ya wanadamu, anahitaji kuokolewa ili kujiunga na familia ya Mungu. Hivyo Bwana anafundisha ukweli kuhusu dhambi ya asili, kwamba wanadamu wote ni wenye dhambi, si safi na wameanguka. Sasa hapa katika sura ya 13 na hadi sura ya 15, Mungu atawafundisha Waisraeli ukweli wa kiroho kuhusu hali ya kukata tamaa ya dhambi. Mungu anaonyesha ukweli huo kwa kuorodhesha hapa magonjwa mbalimbali. Niwaambie haraka, ugonjwa si kila wakati unahusiana na dhambi ya mtu binafsi. Hata hivyo, ugonjwa ni dhiki katika jamii ya wanadamu kwa sababu dhambi iliingia katika ulimwengu wetu ulioanguka. Hivyo hapa katika sura ya 13 tuna aina zote za sheria zinazohusiana na kutokuwa safi kwa sherehe kunakosababishwa na magonjwa ya ngozi na matatizo. Kifungu cha 2 kinazungumzia uvimbe au kuibuka au kichwa. Kifungu cha 18 kinazungumzia vidonda na Majeraha wamezungumziwa hapa katika kifungu cha 24. Hata kuumwa na ngozi kunatajwa katika kifungu cha 30. Kila doa lolote la ngozi lilipaswa kuchunguzwa na kuhani ili kubaini kama lilikuwa ni ugonjwa wa ukoma au la. Sasa, ikiwa kuhani alithibitisha kuwepo kwa ukoma, mtu huyo alitangazwa kuwa si safi, na hii ilihitaji angalau siku 7 za karantini kutoka kwa jamii nyingine na kutoka kwa ibada huko katika hema. Sasa kuhani hangeweza kuagiza dawa au matibabu kwa sababu vizuri hakukuwa na yoyote. Tumaini pekee la kupona lilikuwa ni Mungu kuingilia kati. Mbali na uponyaji wa Mungu, ukoma huu ulikuwa wa kudumu, na maisha ya mtu huyo yalikatishwa tamaa kabisa kutoka kwa taifa, kutoka kwa aina yoyote ya ibada ya umma. Unaweza kufikiria jinsi kutengwa kulikuwa na maumivu, hasa kuwa mbali na marafiki, familia na jamii ya kidini. Hapa katika kifungu cha 45 tuna maelekezo kuhusu mtu ambaye ana ukoma. Mtu mwenye ukoma atavaa mavazi yaliyopasuka na nywele za kichwa chake zitakuwa zikiwa zimetanda, na atafunika mdomo wake wa juu na kupiga kelele, "Najisi, najisi." Atabaki kuwa si safi kadri atakavyokuwa na ugonjwa. Yeye si safi. Atakaa peke yake. Makazi yake yatakuwa nje ya kambi. Wapenzi, hii ni picha yenye nguvu ya dhambi. Je, unaweza kufikiria mtu mwenye ukoma akitembea katika kijiji chake akipiga kelele, "Mchafu, mchafu"? Hakukuwa na chochote ambacho mtu yeyote angeweza kumfanyia. Hakukuwa na chochote alichoweza kujifanyia. Usafishaji ulipaswa kuja kutoka kwa Mungu pekee. Ndiyo maana ukoma ulikuwa mfano wazi wa madhara yasiyo na matumaini ya dhambi na hitaji la Mwokozi. Sasa sura ya 15 inashughulikia utoaji wa majimaji mbalimbali kutoka mwilini ambao unamfanya mtu kuwa mchafu kwa muda. Mapendekezo hapa yatakuwa kuoga, muda wa karantini na sadaka maalum za upatanisho. Utoaji wa majimaji wa muda mrefu au wa kurudiarudia unaweza kusababisha kutengwa kwa muda mrefu. Na siwezi kusaidia ila kufikiria kuhusu mwanamke ambaye alikuwa na kutokwa na damu kwa muda mrefu. Kumbuka, madaktari hawakumsaidia. Alikuwa mchafu daima, bila matumaini yoyote, bila msaada wowote. Madaktari walimfanya kuwa mbaya zaidi, lakini aliamini kwamba Yesu angeweza kumponya. Na alikuja nyuma yake, Marko 5 anatuambia, na kwa kimya akagusa mavazi yake, na imani yake kwa Yesu ililipwa, kwani aliponywa mara moja. Hii ni mfano mzuri wa hitaji letu kwa Yesu Kristo na kuridhika na uponyaji wa kiroho unaokuja kupitia imani kwake. Sasa hebu nirejee kwa muda na tuangalie jinsi sura ya 14 inavyofundisha ukweli wa kiroho wa urejeleaji. Sura hii inaanza na mtu mmoja aliyejitengea mwenye ukoma akilini, lakini sasa utaona neno safi likirudiwa zaidi ya mara 20 katika sura hii. Aina fulani ya neno safi. Na hii ni kauli nzuri, inarudiwa mara kwa mara, atakuwa safi. Pia inajitokeza mara 7 hapa. Kuna neno upatanisho. Hiyo ni kufunika dhambi kwa njia ya dhabihu ya mbadala. Unaona, njia ya kusafisha na urejeleaji kila wakati inahusisha dhabihu ya upatanisho. Kuanzia wakati huu mgonjwa wa ukoma anapokwenda kwa kuhani kuonyesha kwamba Mungu amemponya, hadi wakati huo hapa katika mstari wa 20, wakati kuhani atakapofanya upatanisho kwa ajili yake na atakuwa safi. Kuna hisia hii ya matarajio na hata sherehe. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu mwenye shauku kubwa ya kushiriki habari za rehema na neema ya Mungu na nguvu ya uponyaji na urejeleaji kwa maisha, jamii na ibada. Wapenzi, hii ndiyo ushuhuda wetu leo kama Wakristo. Sote tumegundulika kuwa na ugonjwa wa mwisho wa dhambi. Hakuna dawa ya hiyo. Tumejitengea mbali na Mungu, ibada ya kweli. Tuko bila msaada, tuko bila matumaini. Hakuna chochote ambacho daktari wa matibabu anaweza kuandika. Hakuna chochote ambacho kiongozi wa kidini anaweza kufanya kutusafisha. Tunaweza kuja tu kwa imani Dhabihu ya upatanisho ya Yesu msalabani na kudai uponyaji wake kwa ajili ya nafsi zetu zilizo na dhambi. Kwa hiyo tumesamehewa. Hatuko tena peke yetu. Tumejumuishwa, tumetakaswa, tumeletwa katika familia ya Mungu. Na yote haya ni kwa sababu ya dhabihu ya Kristo na neema yake ya ajabu. Vizuri, hadi masomo yetu yafuatayo. Wapenzi, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.